Baba mtakatifu na Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema na Baba utukufu, ninakushukuru. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako ambazo zimeendelea kukaa pamoja nasi katikati yetu. Tumeuona mkono wako Baba ukitulinda usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Sisi tunalindwa kwa nguvu zako Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Nguvu hizo ndizo ambazo zimetulinda usiku mzima, na hata asubuhi ya leo tunaona neema ya kuamshwa salama nawe Bwana. Na mimi ninakushukuru sana Mungu mwema na mwaminifu kwa jinsi ambavyo nguvu zako zilituzingira usiku mzima na kutukirimia neema ya kuiona siku nzuri ya leo. Baba, tukiwa tunaenda kukutumikia wewe siku ya kwanza ya mwezi huu wa 10, Mungu wetu, tunaziona fadhili zako kwa namna ya kipekee mno, kama mtu mmoja mmoja, kama makanisa yetu ya nyumbani, kama familia zetu, kama miji yetu, kama mikoa yetu, kama kaunti zetu, kama nchi yetu. Tunauona wema wako Baba kwa namna ya kipekee mno. Tunaziona fadhili zako Mungu kwa namna ya kipekee mno. Baba, hatuna maneno mazuri ya kuweza kuusifu ukuu wako. Hatuna maneno mazuri ya kuweza kulisifu jina lako. Hatuna maneno mazuri ya kuweza kuelezea uzuri wako Mungu kwenye maisha yetu. Lakini tunasema asante kwa neema ya nafasi uliotupa kwa ajili ya mwezi wa 10, especially leo tunapoianza siku hii ya kwanza kabisa ya mwezi wa 10. Neno lako linasema unataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya viongozi na wote wenye mamlaka, ili tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Maana hili ni zuri nalo la kubalika mbele zako Mungu Mwokozi wetu, ambaye unataka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo ya kweli. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, aliyekufa na siku ya tatu akafufuka na akapaa kwenda mbinguni na ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi kule mbinguni. Mungu wangu, ninakushukuru. Ni ombi langu Baba kwa ajili ya watoto wako hawa wa kike na wa kiume ambao Roho Mtakatifu umenipa siku nzuri ya Jumapili ya leo niambatane pamoja nao katika kutafuta uso wako. Ninawaombea neema, ninawaombea baraka, ninawaombea fadhili zako Bwana kwa ajili ya mwezi huu wa 10 tunapoenda kujidhabihu kukutumikia wewe Mungu wa rehema. Nenda pamoja nasi, tangulia mbele yetu Bwana, tufadhili katika mambo yote. Wema wako na fadhili zako Jehova ziwe pamoja nasi, ututangulie Bwana kwa ajili ya mwezi wa 10. Ninazidhabihu siku 31 za mwezi huu wa 10, e Bwana, ninazidhabihu mikononi mwako. Maisha yetu tunayadhabihu mikononi mwako. Mungu wetu, nenda pamoja nasi. Adui zetu wajapoibuka mbele yetu katika mwezi huu, Bwana ukapate kupigana nao. Teta nao wanaoteta nasi, pigana nao wanaopigana nasi. Ukawe ngao na kigao katika mwezi wa 10, ukatutetee dhidi ya adui mwenye nguvu kuliko sisi, katika jina la Yesu Kristo. Ile milima ambayo hatukuweza kuipanda katika mwezi wa 9, tupe neema ya kwenda kuipanda katika mwezi wa 10. Kuna mambo ambayo tulitamani Mungu tutendee katika mwezi wa 9, na kwa hakika Mungu hayajawa, lakini tunaendelea kukusadiki katika mwezi wa 10. Kuna karama Mungu tulizitamani mwezi wa 9, lakini kwa hakika hatukuweza kuwa nazo, tunazitamani katika mwezi wa 10. Kuna utumishi ambao Bwana tulitamani tuutende katika mwezi wa 9, lakini Mungu hatukuweza kufanya kama ambavyo Mungu tulitamani. Tunaomba kwa ajili ya mwezi wa 10 tukaweze kukutumikia wewe Bwana. Ninaomba neema yako Baba ikawe pamoja nasi. Tusaidie Mungu kutembea katika mapenzi yako kwa ajili ya mwezi wa 10 katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunahuisha lile agano tuliloagana nawe Bwana la kukutumikia wewe katika mwaka huu wa 2023.
Baba na Mungu wangu, ninaomba tusaidie tukaweze kulihuisha agano hili. Tunalihuisha agano hili kwa damu ya Yesu, ya kwamba tukakutumikia tena katika mwezi huu wa 10, tukaendelee kukutumikia Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo Mungu tulienda kinyume na mapenzi yako, turejeshe tena e Mungu. Mungu wa urejesho, turejeshe tena katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu pia uko tayari kwenda kutufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, kwanza nikupe hongera kwa baraka ya uzima katika kulitumikia kusudi la Mungu katika mwezi huu wa 10. Mimi na wewe ni nani kupata neema hii? Nadhani hatukustahili. Hatukustahili hata kidogo kuwa katika mazingira haya, lakini ni neema ya Mungu. Neno la Mungu linasema katika kile kitabu cha Waefeso, ukisoma sura ile ya 2 mstari ule wa 8, inasema sisi tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo haitokani na nafsi zetu, bali ni kipawa cha Mungu mwenyewe. Wala hatujaokolewa kwa sababu ya matendo yetu, kwamba labda matendo yetu ni mazuri sana. Anasema mtu awaye yote asije akajisifu. Sasa kwa sababu ya neema hii ndio maana tumekuwa na maombi tangu Ijumaa, maombi ya shukurani, kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu ambayo ametutendea katika miezi 9 ya kwanza ya mwaka huu, na tunapouingia mwezi wa 10 tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mungu kwa neema hii ya kipekee. Na kwa sababu hiyo sasa tumeendelea kujifunza kwa habari ya urejesho. Jana nilizungumza kanuni za urejesho na tukaelewa tafsiri rahisi kabisa ya urejesho ni kwamba tunakuwa tumetoka nje ya mapenzi ya Mungu na Mungu anaturudisha katika mapenzi yake. Nikasema siku ya jana, katika historia ya wanadamu, Mungu kuna namna ambavyo alitaka mwanadamu awe, lakini wanadamu tukayaacha mapenzi ya Mungu tukatoka. Kwa hiyo Mungu amekuwa kwenye mchakato tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, amekuwa katika mchakato wa kuturejesha katika mapenzi yake. Nilisema jana, mwanadamu hajawahi kubadilika tabia tangu Adam na Eva walivyoharibu pale kwenye bustani ya Eden. Mungu akaanza mchakato wa kumrejesha Adam na Eva. Ndivyo tabia ya mwanadamu imekuwa. Na ndio maana unaona kwamba Mungu alianza mchakato maalum wa kumrejesha mwanadamu, akaanza kupanga kwa ajili ya urejesho mkuu wa kuzaliwa mwana kondoo Yesu Kristo, ili aje amkomboe mwanadamu kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Na Kristo alivyopewa agizo hilo, Bwana Baba yetu wa mbinguni alipotoa tamko mbinguni akasema ni mtume nani? Bwana wetu Yesu Kristo alijitoa muhanga akasema nitume mimi Bwana. Kristo akaja hapa duniani akakubali kuteseka, akakubali kudhalilishwa, akakubali kupigwa, akakubali kuuawa, akakubali kuzikwa, na siku ya tatu akafufuka akiwa na sadaka kamili ya damu yake na mwili wake, ili kila mwanadamu anayemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake aweze kurejeshwa katika mahusiano mazuri na Mungu. Kwa hiyo unaweza kuona kusudi la urejesho ni kuwaleta watu kwa Mungu katika mapenzi ya Mungu kupitia Kristo Yesu. Hiyo ndio njia pekee ambayo Mungu alidesign kuwarejesha wanadamu katika mapenzi ya Mungu. Sasa utakuja kuelewa kwamba urejesho, watu wengi wamekuwa wakiuliza pia kwa ajili ya jambo hili kwamba je, urejesho ni jambo, ni kanuni iliyo ya kweli katika nyakati zetu hizi? Ni kanuni ambayo ni dhahiri kwenye nyakati zetu hizi? Watu wengi wamekuwa wakijiuliza jambo hili. Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza jambo hili kama urejesho ni kanuni iliyo dhahiri katika nyakati zetu hizi. Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwa habari ya jambo hili kwamba je, urejesho ni kanuni iliyo ya kweli? Lakini utaelewa kwamba kihistoria mwanadamu hajawahi kubadilika. Mwanadamu siku zote amekuwa akienda nje ya mapenzi ya Mungu, na imekuwa ni kazi ya Mungu kuwarejesha wanadamu katika mapenzi ya Mungu. Ni jambo ambalo li dhahiri, tunapaswa kuliamini. Watu wanaweza kufikiri tu kwamba labda urejesho ilikuwa ni kwa ajili ya Agano la Kale, kwamba sisi kwenye Agano Jipya tuhitaji urejesho. Hapana, unaweza ukaelewa kwamba Kristo analitaka kanisa libaki vile vile alivyokuwa analitaka, libaki vile vile kiimani, libaki vile vile kwenye doktrini, libaki vile vile katika mwenendo wake kwa majira na nyakati, vile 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 vile. Kanisa linapaswa kubaki vile vile, liweze kuyasimamia mapenzi ya Mungu pasipo kujali mabadiliko ya dunia. Mabadiliko ya dunia yamesababisha dunia hii na kanisa kupita kwenye nyakati tofauti tofauti za changamoto. Na unaona sasa namna ambavyo Mungu anatamani sana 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 kulirejesha kanisa kwenye misingi yake. Tukubali kwa namna moja au nyingine, kanisa limepoteza misingi yake kwa sababu ya mabadiliko ya ulimwengu huu. Na Mungu alikuwa anataka kanisa libaki kwenye namna yake ile ile, libaki na nguvu yake ile ile, libaki na doktrini yake ile ile, libaki na uweza wake ule ule, libaki na neema yake ile ile. Uelewe kwamba kichwa cha kanisa ni Kristo mwenyewe. Na Kristo anazungumzwa na mwandishi wa kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 8 kwamba Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, kwamba majira na nyakati yanaweza yakapita, lakini Kristo anabaki ni yeye yule. Kristo habadiliki. Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kwa Mungu anatamani kumwona mwanadamu akitembea katika pattern hiyo. Anatamani kutuona wanadamu hatutoki kwenye nje ya mapenzi yake. Anataka kutuona wanadamu tunarudi kwenye uasili wetu ambao Mungu alitupa. Unaweza ukaona jambo hili kwa namna ya kipekee kabisa. Kwa hiyo kuna kanuni ambazo unaweza ukaona kabisa kwamba kanisa linapaswa kusimama katika kanuni hizo, na unaweza ukaona kwamba urejesho kwenye Agano Jipya ni jambo ambalo tunalihitaji sana. Kwa nini tunahitaji? Kwanza, Mungu aliyejidhihirisha yeye mwenyewe kupitia Biblia anatutaka sisi tuweze kuelewa tabia yake halisi. Bila kuwa na ufunuo kupitia kwenye neno la Mungu, hatuwezi sisi tukatembea katika udhihirisho wa wema wa Mungu katika nyakati zetu hizi. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anaandika kwenye sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu, amefanyika bora kupita malaika, kwa kadiri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko la malaika. Unaweza ukaona, mpendwa mwana wa Mungu, namna ambavyo Mungu anatamani kanisa liwe. Anasema Kristo ni mng'ao wa utukufu na chapa ya nafsi ya Mungu Baba, ambaye alivichukua vyote kwa amri ya uweza, akavifanya, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, akiketi mkono kuume wa ukuu huko mbinguni. Hiyo ndio kazi ambayo Kristo alikuja kuifanya, na anatamani sasa sisi kama watoto wake tuweze kurejea katika utukufu huo. Anatamani kutuona kama kanisa tunarejea kwenye utukufu huo, tunakaa katika utukufu huo, Tunatembea katika utukufu huo. Anatamani Kristo kuliona kanisa linakaa, linang'aa katika utukufu wake. Anatamani sana kuliona kanisa lake linang'aa katika utukufu wake. Na unaweza ukaelewa kwamba ni ufunuo wa Kristo ambao kupitia Kristo na mitume na manabii anatamani sisi tuweze kudhihirika, tuweze kudhihirishwa katika ulimwengu huu, katika utumishi ambao Mungu anataka sisi tuweze kutembea katika utukufu huo. Katika Yohana sura ya 14 mstari ule wa 9 na ule wa 10, Kristo anasema, Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi sisemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Nilikutana na swali hili siku ya jana. Mtu mmoja aliniuliza, ingawa lilikuwa ni jambo ambalo lilinishangaza kidogo, kwa sababu aliyeniuliza alikuwa ni mtu ambaye anamwamini Yesu. Ananiuliza kwa habari ya uungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa nini nilipata shida? Nilipata shida kwa sababu sikutegemea mtu ambaye anamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake ashindwe kuelezea uungu wa Kristo Yesu. Lakini haya ni sehemu ya maandiko ambayo wewe mtoto wa Mungu anaweza kukusaidia. Kristo mwenyewe anasema yeye alikuwa ndani ya Baba na Baba ndani yake. Na anasema aliyemwona Yesu amemwona Mungu Baba, amemwona Mungu Baba. Na ndio maana tunasema Yesu ni Mungu, ana tabia zote za kiungu, ana characteristics zote za kiungu. Anasema mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Kama mwezi kusadiki, angalieni kazi zenyewe, angalieni ninavyosamehe dhambi. Uwezo wa kusamehe dhambi ni uwezo ambao uko ndani ya Mungu tu, haumo ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo wewe unaweza kuargue kwamba Yesu ni Mungu au sio Mungu, uelewe uwezo wa kusamehe dhambi uko ndani ya Mungu pekee. Kwa hiyo Yesu kwa sababu ya kusamehe dhambi, manake alikuwa na uungu ndani yake. Alikuwa na uwezo wa kuumba, alikuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, lakini pia ni Mungu. Maana anasema yeye aliyemuona Yesu amemwona Mungu, amemwona Mungu Baba, kwa sababu Baba alikuwa ndani ya mwana na mwana alikuwa ndani ya Baba. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo tunahitaji kurejeshwa, tunahitaji neema urejesho, tuweze kufanana, tuwe na ufunuo huu, tuweze kufanana na Bwana wetu Yesu Kristo. Na unaweza ukaelewa sasa, mpendwa mwana wa Mungu, kwamba kanisa la Kristo katika nyakati zetu hizi linapaswa kurejeshewa mamlaka kamili ya kiroho. Kwa sababu ya mambo mengi ambayo yamepita kwenye nyakati zetu hizi, unaliona kanisa linapoteza mamlaka kamili ya kiroho. Unaona kanisa linapoteza sauti ya mamlaka kwenye jamii. Unaona kanisa linapoteza. Unaweza ukaliona kanisa. Jaribu kutafakari leo, kwa kiwango gani kanisa linaweza likawa lina sauti juu ya jamii. Unaweza ukaona kanisa limejichanganya na mambo mengi sana kiasi kwamba haliwezi kuwa sauti ya mamlaka kwenye jamii, kwa sababu viongozi wenyewe wamejichanganya. Wamejichanganya huko kwenye mambo ya siasa, wamejichanganya kwenye mambo ya ufisadi, wamejichanganya kwenye mambo mengi sana kiasi kwamba kanisa haliwezi kusimama kama sauti ya mamlaka kwenye jamii. Mungu alitupa kile ambacho alitaka kutupa, na anataka sisi tutembee katika hicho. Kristo Yesu alivyofufuka akatoa tamko lenye mamlaka, akazungumza na kanisa la kwanza la Agano Jipya, wale watumishi, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kristo amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Na uelewe Kristo ni kichwa cha kanisa. Kwa maneno mengine, Yesu anasema kanisa limepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Limepewa mamlaka. Kwa kanisa linapaswa kusimama kwenye nafasi yake yenye mamlaka mbinguni na duniani. Na akatoa wito, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Biblia inasema hivyo. Tumepewa mamlaka. Kanisa linapaswa kuwa sauti yenye mamlaka, linapaswa kuwa kanisa lenye sauti yenye mamlaka, lakini kanisa limepoteza mamlaka hayo. Kanisa limepoteza sauti hiyo kwa sababu kuna namna nyingi limejichanganya. Kwa hiyo utaelewa kanisa la nyakati zetu za siku za mwisho linahitaji neema ya urejesho, linahitaji kurejeshwa kwenye mamlaka yake, linahitaji kurejeshwa kwenye mamlaka yake ambayo Kristo ameachilia mamlaka hayo juu ya kanisa, yeye kama kichwa cha kanisa. Kanisa tunapaswa kurudi kwenye mamlaka ambayo Kristo ametupa, ambayo Kristo aliingia gharama pale msalabani. Aliingia gharama, aliingia gharama. Kwa hiyo ni ombi langu mpendwa mwana wa Mungu, Jumapili ya leo tunapoenda kuhitimisha wiki hii, lakini pia tunapoanza mwezi wa 10, moja ombi ambalo ningekupenda ulibebe katika siku ya leo, pamoja na kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa mwezi wa 10, moja ombi ambalo ningependa ulibebe ni kumwomba Roho Mtakatifu arejeshe mamlaka ya kanisa kama sauti yenye mamlaka kwenye jamii, kama sauti yenye mamlaka katika kumtumikia Mungu. Tunahitaji sauti ya mamlaka ya kimwili na kiroho kwa ajili ya kanisa la Mungu katika nyakati zetu za siku za mwisho. Tunahitaji sana sauti ya mamlaka, na hili ni ombi langu kwamba Roho Mtakatifu akatusaidie tuwe kanisa lenye sauti yenye mamlaka kimwili na kiroho katika nyakati zetu. Na kwa hiyo haya ni maombi ambayo unaweza ukabeba pamoja nami, twende tukamwombe Mungu. Lakini moja ya jambo ambalo ningetamani kwenda kuomba nawe, mpendwa mwana wa Mungu, inawezekana umeanguka, umepoteza mamlaka ya kiroho, umepoteza mamlaka, umeanguka kwenye uovu, umeanguka kwenye dhambi, na yamkini wewe ambaye hujawahi kuokoka kabisa unatamani kutembea katika neema hii ya wokovu leo. Leo tunapoanza mwezi wa 10, kwa nini utembee katika mwezi wa 10 bila kuokoka? Kwa nini utembee katika mwezi wa 10 mahusiano yako na Yesu si mazuri? Leo ni nafasi nzuri ya kwenda kutengeneza na Bwana. Ninatamani nikuongoze sala hii ya toba ukaweze kutengeneza mahusiano yako na Bwana. Sema, Ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie, ninaomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Baba, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe maovu yangu yote. E Bwana, nimekutenda dhambi wewe peke yako. Yatosha mwezi wa 9 kwa maovu yake. Baba, asubuhi ya leo ninaomba unirehemu, nisamehe maovu yangu, makosa yangu na dhambi zangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Karibu Roho Mtakatifu, ninayadhabihu maisha yangu mikononi mwako. Ninamkataa shetani na mambo yake yote kwa jina la Yesu. Ee Bwana wangu, nayakabidhi maisha yangu mikononi mwako Bwana. Ninaomba unitumie katika mapenzi yako kwa ajili ya mwezi wa 10. Ninajikabidhi mikononi mwako siku zote 31 za mwezi wa 10. Ee Bwana Yesu, ninakuahidi nitaenda kukutumikia. Nitumie sasa Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Nenda pamoja nami katika mwezi wa 10 katika jina la Yesu Kristo. Niepushe na maovu, nipe mkate wangu wa kila siku katika mwezi wa Bwana. Unifadhili na kuniokoa katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana mpendwa wangu kwa kuamua kutengeneza na Bwana Yesu, na ninataka sasa nikaombe kwa ajili yako, nitamke baraka kwa ajili yako, na ni ombi langu nikukaribishe tuendelee kutafuta uso wa Mungu. Leo tunamalizia maombi yetu ya siku 3 ambayo tumekuwa tukifunga kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi wa 9 na kuomba neema kutusaidia katika mwezi wa 10. Hebu weka mkono wako kifuani, niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, imeandikwa tukikaribie kiti chako cha neema ili tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Asubuhi ya leo ninamleta mtoto wako huyu pamoja nami. Kwanza ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ameokoka asubuhi ya leo. Nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ametengeneza mahusiano yake nawe Bwana. Ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Bwana wangu na Mungu wangu, ninaomba huruma zako Baba, unifadhili. Mungu wa neema unifadhili pamoja na mtoto wako huyu kwa ajili ya mwezi wa 10. Ninamkabidhi mtoto wako huyu, ninaomba nena pamoja naye, msaidie kukutumikia wewe katika mwezi huu wa 10. Ninamwombea neema ya kusimama katika mapenzi yako. Ninamwombea neema Kristo, ninamwombea neema Bwana, umfadhili na kumtunza katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka baraka kwenye biashara zake, kwenye kazi zake. Bwana ukamlinde, Mungu ukamtunze, ukamfadhili Baba katika jina la Yesu. Utukufu wako Baba ninaomba usipungue, wewe ukamsaidia katika mambo yote katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema yako iende pamoja nasi kwa ajili ya mwezi wa 10, usitupungukie Baba, bali ukatufadhili sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu ninaomba, amen. Mpendwa wangu, nikutakia baraka za Mungu Jumapili ya leo na mwezi wa 10. Mungu wa rehema akutunze na kukufadhili. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagilu. Kama utakuwa na jambo la kunisemesha, namba zangu ni 0758443873. Nitarudia 0758443873. Mungu akubariki.